Asante kwa majina, naitwa Kennedy Kilawa, ni mhandisi mkurugenzi wa kampuni ya Songojo Limited ambayo inajihusisha na ujenzi wa vituo vya mafuta, lakini sambamba na hilo tunafanya hata ujenzi wa barabara, majengo na miradi mingine. Shughuli ambayo inaendelea hapa ni ujenzi wa hii ni parking na kaoshi, lakini kule mbele kule tunajenga maingilio. Tupo kwenye hiki kituo cha mafuta ambacho kilishajengwa toka zamani, lakini kulikuwa na changamoto ya magari makubwa kama mabasi, malori ya mini semi trailer yanayotoka Songea kwa mibeba makaa ya mawe yalikuwa yanashindwa kuingia kwenye kituo. Ndipo mwekezaji wa huu kituo akapata idea, akaniita tuje tuweze kuboresha hizi njia kama unavyoona ujenzi unavyoendelea. Yeah.
Ni kitu gani ambacho sasa kinazingatiwa zaidi kwenye ujenzi huu ambao unaendelea hapa?
Ujenzi unaoendelea hapa, vitu muhimu ambavyo tunazingatia, cha kwanza ni ule upana. Unavyojenga kituo cha mafuta lazima huwa tunatumia ile gari kubwa. Tumeweka upana mkubwa ambao ni almost kama mita 20, lakini kitu kingine ambacho tunazingatia ni ile kazi yenyewe inayofanyika ni ubora, kwa maana vifusi chini vilivyoshindiliwa, kuna layer ya mawe na ile zege inayowekwa ambayo tunaita ni rigid pavement, ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye vituo vya mafuta. Vituo vya mafuta vilivyo vingi, unajua havina control. Unakuta tajiri ana hela, anaweka mafundi, wanaweka jinsi bila kutumia utaalamu, lakini sisi kwa vile ni wataalamu tumebobea kwenye hizi kazi, kuna utaalamu mkubwa sana ambao unazingatiwa pale.
Kitu kikubwa ambacho kinazingatiwa hapo ni nini?
Cha kwanza ni ile ratio ya zege. Pale simenti inaingia nyingi sana, unakuta matajiri wengi wanalalamika sana, bwana hiyo simenti nyingi mno, au unakuta anampa engineer simenti, bwana hii mifuko maybe kama ni cement trailer moja imalize kituo chote yani. Lakini unakuta ukipiga ile hesabu actual inabidi ziingie semi trailer tatu ambazo ni kama mifuko 1800. Yeah.
Kwa nini sasa ratio inakuwa kubwa kiasi hicho?
Ratio unakuta zege kwa mfano ile zege ratio ya zege ambako gari zinakuja kupita juu inabidi iwe imara sana. Ni gari zinavyopita yani zinakuwa kama huwa zinakuwa zinafikisha ile zege. Kwa hiyo unakuta ukiweka ratio ambayo sio nzuri, baada ya muda zege utakuta linapukutika, na hiyo hasara wanaipata wawekezaji wengi sana wa vituo vya mafuta. Unakuta kituo kimefunguliwa ndani ya mwaka mmoja, unakuta mwaka unaofuata wanarudia tena kuweka zege. Lakini zege ya kwenye majengo inakuwa ni ngumu sana kunotice kitu kama hicho yani. Kwa hiyo unakuta hizi zege za chini sehemu kama car wash, parking, kwenye vituo vya mafuta, swala la zege inabidi lizingatiwe kwa kiwango cha juu sana na utaalamu. Yeah. Kuna fakta mbalimbali kwenye biashara ya hizi za vituo vya mafuta. Moja kitu ambacho kinawafanya waweze kuingia waje kwa kasi, mtu ambaye ana mtaji tayari, ni biashara ambayo ni rahisi. Unakuta kwa mfano kwenye kituo kama hiki hapa unadili na product moja. Ni mkubwa sana wa wafanyabiashara kuingia kwenye hii biashara ya vituo vya mafuta kutokana na sababu mbili. Cha kwanza ni ile management ya biashara ni simple. Hata kama una vituo 20, 30, unatengeneza tu mfumo ambao ni rahisi. Lakini cha pili unadili na ile product moja tofauti na hardware ambayo ina vikorokoro vingi. Lakini namba tatu ni biashara ambayo ni ya uhakika ni. Ukishaweka mtaji wako ile kufilisika ni ngumu sana ni. Yeah. Cha kwanza mtu ni lazima apate elimu kwenye hii biashara ni ajue zile procedures hata kabla hajafanya chochote ni apate ile elimu ni vitu gani ambavyo ni muhimu ambavyo vinahitajika kwenye ujenzi wa vituo vya mafuta. Ni kuna issue ya vibali. Vibali kama vibali unakuta vya vituo vya mafuta vinachukua almost miezi 8 mpaka miezi 12. Sio unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo unakuta hiyo elimu ni vizuri sana mtu akatambua hilo. Kuna watu wengine unakuta anatafuta mpaka mkopo benki, alafu anamuita engineer, engineer naomba nijengie kituo. Sasa tunavyoenda kujenga kituo huwa kunakuwa na zile compliance za zile documents ambazo inabidi uwe nazo ili uweze kujenga kituo cha mafuta. Yeah.
Labda kwa sasa kila mmoja anatamani kujua, imekuwa ni mwamko mkubwa sana kama tulivyosema wa vituo vya mafuta, ujenzi wa vituo vya mafuta na kwenye miji sasa.
Hili hapa huwa linategemea na ile mipango miji. Kuna maeneo kwa mfano ambayo yametengwa kama maeneo ya viwanda na vitu kama hivyo, ni kule unakuta spacing zinazingatiwa. Lakini kuna maeneo ya makazi, kwa maeneo ya mijini kule, kwa mfano kwa Dar es Salaam kule unakuta ni angalau mita 200 kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine kwenye upande mmoja.
Kuna athari yoyote vituo vikiwa vimekaribia?
Ile product mafuta kwa mfano kama petroli, ikitokea kuna riski ya moto huwa yanalipuka. Sasa vituo vikawa vipo nini kuleta maafa makubwa sana kwa swala la moto katika mazingira kama hayo. Lakini sambamba na hilo kuna ishu ya mazingira. Kuna yani huwa wanapumua, maana kunakuwa kuna nini, kuna air pollution.
Mafuta vikiwa vimekaribia.
Madhara yapo. Madhara ya kwanza ni ile situation inavyotokea, maybe in case kuna moto. Sometimes huwa inatokea kuna ajali za moto zinatokea kwenye vituo vya mafuta. Sasa kwa mafuta kama petroli ikishika moto afu vituo vikawa vipo karibu, ni rahisi sana kuweza kuleta nini madhara, ule moto kuweza kusambaa kwa kiasi kubwa na kusababisha athari kubwa. Lakini athari nyingine ni kwa maana hewa, uchafuzi wa hewa. Hiyo nao vituo vikiwa vingi vimerundikana, hewa sehemu kama hiyo haiwezi kuwa nzuri sana.
Lakini hapo pia watu wangetamani kujua kwenye vituo vya mafuta kwa nini matenki.
Tenki kama tenki tunaziweka chini kule, kwa maana unajua ndio zinazohifadhi mafuta, ni kwa ajili ya ishu ya usalama. Ndio maana hata unavyolifukia lile tenki chini kule, material ambao watu tunarudishia pale ni mchanga ni. Unajua mchanga haushiki moto yani. Kupunguza effect ni tofauti maybe na tenki maybe ilikuwa liko exposed kwenye surface, afu ikatokea kwa bahati mbaya limefanya nini? Limepasuka. Madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Lakini ikiwa chini kwa chini, madhara yake kidogo yanakuwa sio makubwa, kwa sababu ule mchanga kwanza, kwa sababu unazungushwa almost mita 1. Kwa hiyo hata kama inatokea kuna moto, ule mchanga unaweza kusaidia kuzima nani huo moto yani.
Kitaalamu, shimo ambalo linatumika kufukia hilo tenki linakuwa inatakiwa liwe likoje?
Kwa maana size.
Ndio, kuanzia size.
Size kama kwanza tenki kama tenki mengi hapa Tanzania huwa linatengenezwa na ile plate ya chuma yenye unene wa milimita 6. Alafu kisha lizika chini kule, kwa maana kwenda kile kipimo cha kwenda chini, design nzuri inabidi yani kutoka kwenye ile surface ambapo anakanyaga magari liwe tenki liwe mita 1 chini. Na kujua maybe height ni mita ngapi inategemeana na ile size ya tenki. Kuna matenki ya lita 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, mengine mpaka lita 50,000. Ya, kwa ile size ya lile tenki lako ndio linalo determine chini uchimbe kiasi gani. Ila kitu kikubwa ile surface yanavyokanyaga magari, tenki lenyewe linakuwa lipo mita 1 chini. Mita 1 chini, mita 1 ni kama nani? Kitu kama hiki hapa.
Na hakuna athari yoyote endapo kama hivyo unavyosema magari ikiwa yanapita juu ya tenki, hakuna athari.
Tunavyojenga vitu kama hivyo, kuna design special kwenye eneo la tanks. Eneo la tanks huwa tuna design, tuna provide pale special design. Lakini japo hizi ni kwenye design za vituo vya kisasa vya sasa hivi. Vituo vya zamani ukiangalia vilivyo vingi, eneo la matanks wanatengenezea kama bustani. Ile sehemu magari yanakuwa hayawezi nini kupita lile eneo. Lakini vituo vya sasa vya kisasa ambavyo tunavijenga, kuna mifuniko ya kisasa ambayo inapatikana ya plastiki, inabeba mpaka tani 40,000. Kwa hiyo unakuta gari zinaweza zikapita pale juu pasipo shida yoyote ni, lakini ni kwa dharura, sio muda wote yani. Yeah.
Na kwa kawaida tenki tangu limewekwa chini linatakiwa likae muda gani na
Kuna ile design life ya kituo cha mafuta ambazo mara nyingi ni miaka 30 mpaka 40.
Lakini pia kuna jambo ambalo watu wangetamani kulijua zaidi kwamba kwa nini vituo vya mafuta nchini hapa Tanzania, lakini pia tumekuwa tukishuhudia vikiwa vinafanana sana na vituo vingine pia hata nje ya Tanzania. Ni kwa nini kumekuwa na mfanano huo wa vituo vya mafuta?
Kwenye huu ujenzi unajua nani mamlaka inayotoa vibali ni wapo Baraza la Mazingira ambao ni NEMC kula.
Kule kote unavyopita kuna miongozo ambayo huwa wanatoa, na ile miongozo wajenzi wote wa vituo vya mafuta wanaipata kutoka kule. So wewe unakuta kuna kama kamfanano fulani. Yeah.
Na kuna gharama gani ambazo labda tunaweza kusema gharama ya chini kabisa ya anaweza akaifikia mtu ambaye anahitaji kujenga kisima cha mafuta, ni ina kosti gharama gani kuanzia mwanzo wa ujenzi mpaka mwisho?
Sasa kwenye gharama hapo kuna variations. Hakuna gharama ambayo tuseme maybe ni constant, kwa sababu unajua kuna vituo vya mjini, kuna vituo vya kijijini, lakini pia inategemea na nature ya kiwanja chako pale unapojenga kituo kikoje kikoje, katika uhusiano wa hicho kiwanja pamoja na barabara. Sio unanipata vizuri hapo? Mwingine unakuta kiwanja kipo kwenye mlima ambapo inabidi akate udongo, lakini unakuta mwingine kiwanja kiko nini, kiko level na barabara. Hicho kinakuwa ni kizuri, hicho kinakuwa kina mambo mengi, hata gharama zake ni umeona. Lakini at least kwa kituo kiweze kamilika kile kizuri, mtu vile vya kijijini, hata mtu akiwa na milioni 150 anaweza kapata kitu kizuri, lakini hivi vya mjini hivi kuna vituo vinaenda mpaka bilioni, inategemeana na nini, yule mmiliki anataka kuweka huduma zipi yani, kwa sababu unakuta kwenye kituo kama kituo sasa hivi vituo vimekuwa vipo vingi sana. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anavyojenga kituo cha mafuta anaweka na vitu vingine. Kwa mfano anaweza kaweka supermarket, anaweza kaweka ATM, anaweza kaweka sehemu ya chakula, sehemu za kuziba panja, sehemu za car wash na vitu kama hivyo yani. Na hivyo vitu vyote wanafanya ili kwa maana kufanya nini? Kuvutia wateja. Yeah.
Na hizo material vipi zinapatikana kirahisi za kutengenezea kituo cha mafuta, kuanzia na tanks zenyewe pamoja na material za kuwezekea juu?
Material zote zinazotumika kwenye ujenzi wa vituo vya mafuta zinapatikana hapa hapa Tanzania. Kwa mfano kwa huku Njombe, most of materials yapo Njombe. Kwa mfano kama Njombe tuna kokoto, tuna mchanga, tuna simenti, kuna vitu ambavyo tuna import kutoka Dar es Salaam kama nondo. Aha. Kuna hizo plate za kutengenezea matenki yanatengenezewa hapa pa site. Yeah. Kwa hiyo hakuna changamoto kwenye upatikanaji wa hivyo vifaa vya kutengenezea vituo vya mafuta.
Kwa nini kwenye vituo vya mafuta huruhusiwi kuvuta sigara? Kwa nini kwenye kituo cha mafuta huruhusiwi kuvuta sigara?
Kwenye kituo cha mafuta na nini pale kuna mafuta ni kama petroli. Unaweza kukuta mtu amevuta sigara, ule moshi moshi ule pale kile kinacho akatupa na nini pembeni pale mafuta yameweka kidogo, unaweza ukatokea mlipuko wa moto. Sio tunazuia vitu kama hivyo hapa.
Na kuhusiana swala la simu, tumeona pia ikiwekwa hizo alama huruhusiwi pia kuongea na simu. Kuna siri gani kati ya simu na vituo vya mafuta?
Vitu vyote ambavyo maybe vina source vinaweza vikaleta nani source ya nini ya moto. Sio unanipata vizuri? Kwenye simu kuna betri, sometimes simu inaweza kafanya unavyoongea ikapata ni short, katokea mlipuko na vitu kama hivyo hapa ni ikasababisha moto. So wai hata nani kwenye vile vibali, kwa mfano waya wa umeme na waya wa umeme kuna umbali fulani ambao inabidi nini ukae kati ya pump mpaka kwenye waya wa umeme au ile sehemu ya kushushia mafuta. Ni issue za moto yani.
Turejee nyuma kidogo, ni umbali gani ambao inatakiwa kipatikane kituo cha mafuta kutoka kwenye barabara kuu mpaka kituo cha mafuta, inatakiwa kuwa kuna umbali gani?
Kwanza unavyozungumzia barabara kama barabara, barabara huwa inakuwa ina road reserve. Ukiachana ile sehemu yanakotembelea magari, kuna kitu ambacho huwa kinaitwa road reserve. Kwa mfano kama hii barabara inatoka Njombe kwenda Songea, hii kutoka katikati ya barabara kwenda pembeni ni mita 30 na kwenda upande mwingine ni mita 30. Kwa hiyo eneo la barabara linalopita pale jumla ni mita ngapi? Ni mita 60. Kwa hiyo mtu yote akitaka kujenga kituo kwenye pembezoni mwa barabara ambayo iko chini ya miliki ya TANROADS, kutoka katikati ya barabara ni lazima aende pembeni mita 30. Ndio hapo unaweza sasa ukaanza kuweka kituo chako cha mafuta. Lakini ukija kwenye hizi barabara za TARURA, barabara za TARURA zilizo nyingi ni mita 15 kutoka katikati ya barabara. Kwa hiyo kwa pande zote barabara za TARURA inakuwa ni mita 30. Kwa hiyo wewe kituo chako kutoka katikati ya barabara inabidi uweke nini mita 15. Na hiyo unavyoomba vibali, kwa sababu unavyojenga kituo kuna mamlaka nyingi sana ambapo inabidi upite. Lazima utapita TANROADS, utapita TARURA, huko kote utapewa utaratibu. Kwa bwana, eneo letu sisi linaishia hapa ni.
Na uzuri unavyojenga kituo lazima utakuwa na ile document inaitwa hati. Kwenye ile hati ndio inakupa taarifa zote kwa kituo chako ukiweke kwenye eneo lipi yani.
Kuna utofauti gani sasa kati ya ujenzi wa kituo cha mafuta kwenye barabara ambazo kuna eneo ambalo linakaribiana na barabara za lami na eneo ambalo linakaribiana na barabara za vumbi ambazo hizo ndo za TARURA? Kuna utofauti gani au nini ambayo mtu anatakiwa azingatie anayehitaji kujenga kituo cha mafuta kwenye barabara ya TARURA?
Sheria zote zipo yani, unakuta hata TANROADS nao na barabara za vumbi. Kwa hiyo unakuta barabara za TANROADS zilizo nyingi, kuna zile barabara trunk roads zinazounganisha mkoa na mkoa, kuna barabara zinaitwa regional roads, zile barabara ndani ya mkoa ni. Wanazo zingine ni za vumbi, nyingine ni za lami. Kote huko sheria ilishatungwaga ipo. Kutoka katikati ya barabara ni mita 30. Japo huku vijijini unakuta watu wanalima mpaka kwenye nini pembezoni mwa barabara mle. Lakini kuna beacon zipo za barabara kabisa ambazo nini zimewekwa. Ni kwa hiyo hata mtu anavyojenga kituo lazima atakuwa na ile document ya umiliki wa ardhi itakuwa ipo automatically tu. Wakienda kumpimia wanakuwa wanajua baba kama ni TARURA maybe ni mita 15 kutoka katikati ya barabara.
Tumalize kwa hili, mnafanya shughuli hizi za ujenzi nchi nzima, ni kitu gani ambacho kimewafanya muaminiwe mpaka kufikia hatua hiyo?
Ni kweli mwandishi, tupo mikoa mingi sana mpaka sasa hivi tumesha cover, tushajenga vituo vya mafuta. Vitu ambavyo vimetufanya maybe wateja watuamini, namba moja ni ile kudeliver kazi. Unajua ile unapewa kazi ni lazima upambane uweze kumaliza kazi ya mteja ili kesho aweze nini kukuamini tena. Lakini kwa zile kazi ambacho tumeshazifanya, kuzingatia ule ubora, hilo swala kampuni yetu ya Songojo Limited tunazingatia sana sana sana. Na unakuta sometimes kuna kazi nyingine sio kazi zote tunafanya, ni kwa sababu tunavyochukua tenda huwa tunapiga hesabu. Je, kwa hii budget tunatoboa? Unakuta nyingine mteja anasema bwana, mimi na maybe nina milioni 200 ila nataka kitu fulani chenye hivi hivi. Sasa ukipiga hesabu unakuta vile vitu havitoshelezi yani. Lazima tuwekane sawa, na akisema okay okay, tunaingia kazini. Kwa sababu unakuta wamiliki wengi wa vituo vya mafuta ni wengi sana wanalia hasara ni. Unakuta mtu maybe alimkimbia engineer ambaye amempa ile bei halisi, ameenda kumchukua yule mtu mwingine ambaye amechukua ile tenda kwa tamaa. Mwisho wa siku kituo ndani ya mwaka mmoja anaanza issue za maintenance. Sasa ukiwa na vituo kama 20 hivi ukawa unafanya maintenance, huo ni mradi wa vituo vingine ambapo ungeweza maybe kuexpand biashara yako na kuweza kutoa huduma mafuta sehemu nyingine.
Wakati huo kituo kikijengwa sasa ya ujenzi wa vituo vya mafuta.
Shughuli zetu sisi kwenye kampuni ni ujenzi wa vituo vya mafuta, lakini pia tunajenga majengo, tunajenga barabara, madaraja, zote hizo tunafanya. Yes.
Mwisho labda tumalize, ni kitu gani sasa ambacho ungetamani kumshauri mtu yote ambaye anahitaji kuingia kwenye biashara hii au kwenye uwekezaji huu wa vituo vya mafuta?
Kwa ushauri tu ambacho maybe kwa faida ya wawekezaji wote, especially wadau wa vituo vya mafuta, biashara ya vituo vya mafuta inahitaji knowledge kubwa sana, yaani uwekezaji wa knowledge. Uwekezaji wa knowledge mkubwa uweze kufanyika, kwa sababu kitu kinachofanyika kwenye ujenzi wa vituo vya mafuta sio kitu cha mwaka mmoja. Unavyojenga kituo cha mafuta, maybe piga hesabu hii kitu kitakaa maybe miaka 30 mpaka miaka 40 huko yani. Kwa hiyo umakini mkubwa kwa kila stage by stage unahitajika ili uwekezaji wako uwe unatija. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama labda, mnapatikana wapi, mnapatikana vipi?
Songojo Limited ofisi zetu ziko pale Dar es Salaam, Tabata, jirani na chuo cha St. Mary's, nyumba namba 1. Timu yetu iko pale kwa maana ya head office, lakini hata mikoani ofisi nyingine sisi ni mikoani kama sehemu za site. Kama hapa nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mmetukuta eneo la site. Hata hapa napo huwa tunageuza sehemu zetu ni site, kwa sababu ndio sehemu ambako wateja nini tunawapata. Unakuta mtu maybe anapita na gari, ah, jamani kazi yenu imevutiwa, hebu naomba mawasiliano yenu ni. Lakini kwa maana ofisi kama ofisi ambapo tumesajiliwa ni pale Dar es Salaam, Tabata, St. Mary's. Yes.
Tutajia mfano wa kazi kubwa ambazo mmezifanya labda.
Kazi kubwa ambazo tumeshazifanya chache, kwanza hapa Njombe tumefanikiwa kujenga ofisi za mkoa wote wa Njombe za Jipsa ambazo zipo pale Lunyanywi pale, na kituo kipo pale kinafanya kazi.
Lakini kazi nyingine ambazo tumeshazifanya ni za wafanyabiashara mbalimbali ambao wapo wengine Morogoro, kuna wengine Dodoma, Dar es Salaam. Ya, kuna makampuni mengi sana ambayo tunafanya nao kazi. Yes.
Shukrani sana. Tuzungumzie kuhusiana na swala zima la vijana kwenye shughuli hii, lakini pia hata kwenye shughuli mbalimbali ambazo unafanya.
Ya, kwenye ishu nzima kama nilivyosisitiza sana toka mwanzoni kwenye ishu za kwenye interview hii, utaalamu mkubwa sana kwenye hivi vituo vya mafuta unahitajika. Na sisi ambao tumeshajaliwa kupata maarifa tuna lile jukumu la kuwachukua wanafunzi maybe wanaomaliza vyuoni huko fani za engineering, surveying na construction nyingine, ili nao waweze kujifunza ili waweze kusaidia wafanyabiashara. Kwa sababu ukizungumzia Songojo kama Songojo ni tupo wachache. Ukiangalia demand ya watu wanaojenga vituo, na sisi unakuta sasa hivi tumebezi sana maybe kanda ya kati na nyanda za juu kusini huko yani. Kuna sehemu kama Mtwara huko, Masasi hatujaenda, kanda ya ziwa huko hatujafika. Kwa hiyo unakuta hizi elimu ambazo nazifanya Songojo natamani ziweze kuwafikia vijana wengi sana ni. Na wito wangu kwa vijana ambao unaweza nikasema maybe pindi wanaanza wanavyokuja maybe waje waombe nafasi maybe za kujitolea, kwa maana nini? Kutafuta nini? Kupata knowledge. Ukishapata knowledge kama hii, yani utaishi nayo mpaka unapokufa, kwa sababu demand ya mafuta bado ni kubwa sana katika taifa letu. Kama mnavyoona, magari yanazidi kununuliwa, barabara zinazidi kupanuliwa na vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo hili jambo ni jambo endelevu yani. Kwa hiyo natamani sana nipate vijana wengine wengi waweze kujifunza hii kazi hii, waende hata sehemu nyingine huko. Ninao vijana kadhaa ambao maybe ni level za mafundi ambao wameshajifunza hizi kazi na wanaenda mpaka sehemu nyingine wanachukua kazi. Lakini sasa unakuta kuna zile knowledge za kihandisi za darasani zile pale, yani ile kureason kwa hiki kikae hivi, kikae hivi. Wao wanachukua kazi kama hiyo wanaiga. Na mbaya zaidi unakuta wengine mpaka na matajiri unakuta wanaiba mafundi kwenye kampuni yetu, wanaenda kufanya nao kazi huko. Sasa vitu vikishaharibika wanarudi kwangu, ah, Kilawe, mbona tumetumia mafundi wako kazi imeharibika? Mbona changamoto kama hiyo? Kumbe kuna zile apart from uzoefu wa fundi bado kuna zile knowledge za kihandisi. Unakuta ujenzi tunaofanya Njombe hapa, ukienda Dar es Salaam inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mbinu zinabadilika ni. Kwa hiyo unakuta vijana ni waase tu, kuna fursa kwenye vituo vya mafuta, kama unaona vituo vinajengwa, waje wajifunze. Na mimi napenda sana vijana, na mimi ni kijana, napenda vijana wenzangu wengine nao waweze kujifunza hii shughuli.
Kampuni yenu inaanzia level gani, inaanzia wapi kujenga kisima na inaishia wapi?
Sisi huduma zetu ambazo tunafanya kwenye kituo cha mafuta, tunafanya kuanzia ile huduma ya kumtafutia mteja uwanja, kumshauri. Na hiyo wanawaasa sana jamani, matajiri, ukitaka kununua uwanja nialike, hebu twende unavyoenda nini ile kukagua uwanja ni kwa sababu pale kuna vitu vya kihandisi ambavyo nitaangalia ni je, kama hiyo sehemu ya kukata udongo, kama tunakata udongo tutaupeleka wapi? Je, kama ni sehemu ya kujaza kifusi, je, hiyo sehemu kuna vifusi? Unakuta kwa mfano mkoa kama wa Pwani, kule Pwani kule kila eneo limepimwa ni kiwanja cha mtu. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja ambacho umenunua kina korongo, kifusi ni issue, ni dhahabu, hakipatikani hivi hivi. Kwa hiyo unakuta hata kwenye issue za bei tunashauri maybe hapa bwana chukua tu ni kifusi tutatoa sehemu fulani, inakuwa ni rahisi yani. Lakini tukitoka hapo tunafanya usanifu. Usanifu wa kituo, ile design kituo kikaeje na vitu kama hivyo. Baada hapo tunawasaidia kuwagadi wateja, jinsi ya kupata zile procedure ya vibali na ile time span. Vibali vikishapatikana tunaingia site kama hivi. Tukishamaliza kujenga bado tunatoa ile huduma ya kutoa semina kwa wale wafanyakazi, mapambo attendant na ma managers kwenye vituo, ili kituo kiweze kuuza kwa faida. Kwa sababu unakuta kituo ni kama gari, inabidi mwisho wa siku ile hela iliyowekezwa ifanye nini? Irudi. Kwa hiyo tunatoa semina hizo kwa kutumia uzoefu. Maybe hapa bwana, ili mauzo kwenye kituo, kama kituo kiende economical kwa siku inabidi ziuzwe lita fulani. Je, njia za kulobu wateja inabidi nini? Mfanyeje? Hizo mbinu zote huwa tuna